Gilly Bonny Online TV.
Unazungumziaje mchezo, lakini pia unazungumziaje performance ya Simba Queen?
Ya, tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumepata hii sare, haikuwa kazi ndogo. Tulikuwa tunacheza na mkubwa mwenzetu kwenye ligi ya wanawake JKT Queens. Msimu huu amekuwa bora sana, nyote mnakumbuka mechi yetu ya kwanza katika uwanja wetu wa Mo Simba Arena tukaweza kupoteza baada ya miaka mingi kupita. Simba anafungwa nyumbani kwao dhidi ya JKT Tanzania. Kwa unaweza kuona ni watu wa aina gani. Hii leo tulikuja kwao tukiamini ya kwamba ni mechi ngumu. Kama ameweza kutufunga nyumbani kwetu, maana yake ni kwamba hapa tulikuwa tunakuja kwenye wakati mgumu zaidi, lakini tunawashukuru na kuwapongeza nyota wetu, wamepigana na hatimaye tumeweza kuambulia sare. Sisi kwetu hatukuipenda sana kwa sababu tuna mipango mikubwa ya kuchukua ubingwa. Kwa hiyo unapohitaji ubingwa, maana yake ni kwamba inakulazimu ushinde kila mchezo, lakini wakati mwingine kama wanaweza kushindana ama ukazuiana, kwa sababu sisi tumemzuia JKT na JKT katuzuia sisi. Kwa hiyo sio mbaya sana, ni matokeo mazuri na tunawachukua haya sasa kuangalia mbele huko tunakoenda mambo yanakuaje, na namshukuru bado tupo kileleni kwa sababu matokeo ya mechi nyingine vile vile hayajaweza kuathiri msimamo. Maanake ni kwamba Simba bado tuko pale, lakini tunaangalia zaidi mechi ambazo zinakuja huko mbele, tunakwenda kucheza kwa namna gani. Kwa sasa malengo ni kwamba tusipoteze hata mchezo moja, ili dhamira ya kuchukua ubingwa basi iwe pale pale.
Msemaji, nyinyi ni wakilishi pekee katika mashindano ya Champions League kwa upande wa wanawake ambao yalifanyika msimu uliopita. Sasa hivi bado mnaongoza ligi, tamaa yenu ikoje kuhakikisha kwamba mnaenda tena kufanya zaidi ambavyo vile mlivyofanya msimu uliopita?
Tamaa yetu iko very clear, tunahitaji ubingwa wa wanawake. Tumewekeza fedha nyingi sana kwenye soka la wanawake, kwenye Simba Queens. Tumechukua wachezaji wengi wenye ubora na klasi ya hali ya juu. Maana yake ni kwamba vitu vyote hivi vikishafanyika, basi kinachofuata hapo ni ubingwa. Lakini kama haitoshi, tuna technical staff iliyokuwa bora kweli kweli. Kwa hiyo hakuna kingine tunahitaji zaidi ya ubingwa. Kwa hiyo tunaendelea kuhakikisha kwamba malengo yetu ya kuchukua ubingwa tunayaishi kwa vitendo.
Zungumza kuhusiana na Opah Clement ambaye mmemuuza Ulaya. Mashabiki wa Simba wanataka kusikia, maana wameona kwenye mitandao. Msemaji la CAF, waambie mashabiki wa Simba hivi, maana tunaona mnazidi kufungua milango tu.
Ya, Opah Clement amepata dili zuri la kwenda Besiktas ya Uturuki, moja kati ya klabu kubwa duniani, klabu kubwa barani Ulaya. Na sisi kama Simba, ilivyo sera yetu, mchezaji akipata malisho mazuri tunamwachia aende akajaribu maisha yake. Na si mara ya kwanza Opa alishakwenda akarudi, lakini hii leo Singano yuko zake Mexico anakula maisha. Ni mfumo ambao Simba tumeutengeneza kwamba mtu akiwa bora na waliokuwa bora zaidi wakimhitaji, Simba tunamwachia aende. Hayakuwa maamuzi rahisi kwa sababu tulikuwa tunamhitaji Opa na tupo katikati ya mashindano na ametusaidia hadi kufika hapa tukiwa na alama 21, 22 kabla leo kupata 23, na ndio top scorer wa timu na ndio top scorer wa ligi ya wanawake. Yamefanyika maamuzi magumu ya kuangalia zaidi maslahi ya mchezaji, tumeamua kumwachia, amekwenda kula maisha. Mambo yakiwa ndivyo sivyo, milango kwa Opa iko wazi kama ilivyokuwa kwa Mwanahamisi Gaucho, amekwenda Morocco, amefanya maisha, amerudi Msimbazi, amerudi kuitumikia timu yake. Na vivyo hivyo kwa Opa tumemfungulia milango aende akapambane, lakini tunamwombea zaidi afanikiwe na sio kurudi nyumbani, ili yeye akifanya vizuri, maana yake ni kwamba anaiwakilisha Simba na anafungua milango ya wanawake wengine wanaocheza mpira wa miguu Tanzania.
Ahmed, unadhani Simba ina kitu gani special? Manake imekuwa inatoa wachezaji wengi, ilianza na Mwana, ikaja pia na Singano, pia na Opa. Unadhani mna kitu gani special ambacho kinafanya timu hizi kuwaona wachezaji wenu?
Tunawatunza vizuri wachezaji wetu. Simba Queens ni pepo ya mpira wa miguu wa wanawake Tanzania. Mchezaji akija Simba Queens anakuwa yuko sehemu salama kwelikweli. Ni rahisi mchezaji kiwango chake kukua, na hata kama alikuja na kiwango kizuri, ni rahisi kiwango chake kuwa maintained. Na ndio maana unaona kila mwaka lazima atoke mmoja, atoke wawili kwenda nje ya nchi kwenda kucheza mpira, na hawaendi kwa majaribio, wanaenda kwa ajili ya kufanya kazi. Yani anasajiliwa moja kwa moja. Singano ilikuja ofa na tukamuuza moja kwa moja kwenda na huko.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.